SITOYASAHAU Matala sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Hansi Masilini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo nilikuwa natoka pale sebuleni na kuelekea chumbani kupumzika. Nilikuwa namsubiria tu mume wangu aweze kurudi baadaye nimweleze vizuri zile taarifa za furaha juu ya mimi kuwa mjamzito. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Nilifika kitandani na kisha kujilaza mara baada ya kuchujua nguo zangu zote na kubakia na kufuli peke yake. Nilijilaza chale nikiwa nashikashika tumbo langu kwa furaha na kutabasamu na sura ya mume wangu vyote vikinijia katika uso wangu. Sikumbuki kabisa hata usingizi ulinipitia saa ngapi na hata sijui niligeuka saa ngapi, lakini nilikuja kustuliwa na mguso wa mkono wenye joto kali ukinipapasa katika mgongo wangu. Nilishtuka sana na kwa haraka nikajikuta nikiwa nanyanyuka na kukaa kitako huku nikiwa mwenye kuhema mithili ya mtu aliyetoka kwenye ndoto ya kutisha. Ndipo nilikutana na tabasamu zito la mume wangu Bwana Ahmed. Nilimpiga kifuani kimahaba huku nikiwa najidekeza na kukumbatia kifua chake mara baada ya kunifungulia mikono kuashiria kwamba alikuwa anahitaji joto langu. Nilimkumbatia na huku ile hofu ya kushtushwa usingizini ikaniishia na kujikuta nikiwa nafurahia joto lake ambalo muda ule nilikuwa naliona kwamba ni joto jipya kabisa, licha ya kwamba nilikuwa nimetoka kulipata tu asubuhi ya siku ile ile. Tuliachana mara baada ya kumbatio hilo la muda mrefu. Aliunyanyua mkono wake wa kulia na kuanza kushikashika kwenye tumbo langu huku nikiwa mwenye furaha sana. Nashukuru sana mke wangu kwa kunipatia kile ambacho nahitaji. Sasa ni jukumu langu kuhakikisha wewe na aliyemo tumboni mnakuwa na afya iliyotimamu. Mume wangu alizungumza vile huku akiwa amejawa na tabasamu tele katika uso wake. Nilitabasamu tu huku nikiwa namtazama mume wangu aliyekuwa na furaha isiyokuwa inafichika kabisa usoni mwake. Mara baada ya maongezi ya kuonyesha furaha yake, mume wangu alichojua nguo zake na kuchukua taulo lake alilokuwa amejifunga vyema kutoka kiunoni kuelekea chini na kuachia kifua chake kikiwa wazi. Akaanza kuzipiga hatua kuifuata bafu ilipokuwa. Nami nikanyanyuka pale kitandani ambapo nilichukua upande wa kanga na kujitanda katika mwili wangu na kutogeza sebuleni. Kule sikumkuta mtu yoyote, lakini nilipoangalia mezani katika upande wa kulia chakula, niliona hotipoti ya chakula ikiwa imewekwa juu ya meza hiyo ikiwa imezungukwa na sahani. Niliachia mwayo tu huku nikiwa naingizia maneno mara baada ya mwayo huo. Nimechoka. Nilielekea pale mezani na nilipoangalia saa ya ukutani iliyokuwa imening'inizwa, niligundua kwamba muda ulikuwa umeenda sana, kwa sababu mshale mdogo ulikuwa kwenye 3 na mkubwa ulikuwa kwenye 1, ikimaanisha kwamba ni saa 9:05. Sikumkuta mtu yoyote pale sebuleni, kwa sababu huwa ni kawaida sana kwa mida hiyo kila mmoja kuwa chumbani kwake, aidha anakuwa amelala au anakuwa anachezea tu simu yake ya mkononi. Kumbe muda umeenda. Nilijisemea vile huko nikiwa nafunua mahotpot hayo huko nikiwa napokelewa na harufu nzuri ya vyakula hivyo. Shikamoo dada. Niligeuka mara baada ya kusikia salamu kutokea upande wangu wa nyuma. Marahaba dada, mzima? Niliitikia salamu hiyo mara baada ya kugundua kwamba aliyekuwa ananisalimia alikuwa ni dada wa kazi. Mzima tu dada. Leo sijakuona tangu asubuhi, ulikuwa umeenda wapi? Dada wa kazi akauliza huku akiwa na tabasamu. Nilitoka mara moja, lakini usijali, ni kwema tu. Nilimjibu vile kimkato huku nikiwa na tabasamu. Mara mume wangu na yeye aliyekuwa amevaa pensi na fulana alikuja katika eneo hilo. Au jambo? Alimsalimia dada wa kazi. Si jambo shemeji. Ehe. Vipi, kuna tatizo lolote? Niliwaacha wakiwa wanaulizana maswali hayo ambayo sikuendelea kabisa kujali tena mazungumzo yao, na kwa njia ambayo nilikuwa nayo muda ule, nilikuwa na wazo kupakua chakula tu. Nilipakua chakula na kisha kuvuta kiti kwa ajili ya kukaa. Njoo tule mume wangu. Nilimkaribisha chakula mume wangu. Na hicho chakula kwani ni cha saa ngapi?
Akaniuliza swali huku akiwa ananielekea mimi na kuachana na dada wa kazi ambaye naye alikuwa ameshaanza kuondoka na kutupisha pale sebuleni. Ni cha mchana mume wangu. Sema nilikuwa nahisi uchovu sana. Nilimjibu tu huku nikiwa na tabasamu. Akanifikia na kisha kunikumbatia kwa nyuma na kunipatia busu lililofuatiwa na kuninong'oneza sikioni. Kula haraka mke wangu, na kuhitaji jioni kabla sijaenda kwenye zamu ya mwenzio. Maneno hayo yakaniongezea hamasa ya kumhitaji zaidi mume wangu muda ule. Kwa hivyo bila kuchelewa nilianza kufakamia chakula hicho kwa haraka, huku mume wangu akiwa pembeni akiwa ananisindikiza na mtazamo wa macho yake aliyokuwa yamejaa huba. Mara baada ya kumaliza chakula hicho, tuliingia chumbani nikiwa na mume wangu huku tukiwa tumeshikana viuno. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba huyu alikuwa ni mume wangu wa kwangu peke yangu. Ile fikra ya kwamba tuko wawili ilianza kunipotea kabisa kwa namna mume wangu huyu alivyokuwa ameanza kuonyesha mapenzi mazito tangu nimpe majibu ya dokta kwamba nilikuwa na ujauzito. Alikuwa ameongeza kunipenda sana Bwana Ahmed. Tulipofika huko chumbani hakukuwa na muda wa mchezo. Kila mmoja kwa furaha aliyokuwa nayo alikuwa anahitaji kumpongeza mwenzake kwa kumpatia tunda lililokuwa limehalalishwa kwa wanandoa. Tulijiandaa vizuri, lakini ghafla kituko cha kwanza kilitokea katika mwili wa mume wangu. Yaani licha ya kutumia ujuzi na ufundi wangu wote niliokuwa nimefundishwa kabla ya ndoa na hata niliyopata ndani ya ndoa, nilikuwa sijafanikiwa kabisa kuliamsha jogoo la mume wangu lililokuwa limeonekana kuchoka na kutokuwa na chembe hata moja ya uhai. Nilijitahidi sana na kujitahidi, lakini wapi, ndo kwanza lilikuwa linazidi kulegea tu. Kitendo hicho si mimi tu kiliyenishtua, bali hata mume wangu mwenyewe pia kilimpa mfadhaiko mkubwa sana. Vipi baby, unaumwa? Nikajikuta nilikuwa namuuliza kwa mshangao, kwa sababu sikuzoea kabisa akiwa katika hali ile. Yaani yule Ahmed ambaye huaga kila ugali anakombeleza mpaka mboga, na kama ni samaki basi abakishi kabisa hadi miba, eti leo hii amekuwa hivyo. Niligundua wazi fadhaiko la mume wangu mara baada ya kumwangalia usoni, kwa sababu hata kujibu swali ambalo nilikuwa nimemuuliza hakuweza. Akabaki tu akiwa anajaribu kutumia ujanja wake wa ziada kuweza kuzipoza hasira zangu za mwili zilizokuwa juu kama yunti za umeme wa viwandani. Na mara baada ya muda nikajikuta nilikuwa naweza kuridhika bila jogoo kufanya kazi yake na kujikuta nilikuwa natulia kitandani kwa kujilaza chali. Ahmed yeye naye akalala chali huku akiwa anatafakari kwa kuangaza macho yake juu ya paa pasipo kupapasa. Niligundua kwamba inawezekana kisaikolojia hali ile ilianza kumchanganya sana. Kwa hivyo nikamfuata na kumkumbatia na kuanza kumpatia maneno ya faraja. Kwa muda wa masaa ya hapo tulipokuwa tunaishi, yalikuwa yanasomeka saa 3:30. Ilikuwa ni usiku wa siku ile ile niliyotoka kupima na kupata majibu yangu kwamba nilikuwa na mjamzito. Meza ya chakula ilikuwa imejaa sahani za vyakula na huku ikiwa imezungukwa na watu sita, akiwemo mume wangu kipenzi Mr. Ahmed, mke mwenzangu, alikuwepo pia Bibi Mayo, dada wa kazi, mimi pamoja na mwanaume mmoja aliyekuwa amezungukwa na mvi kichwani ambaye alionekana kuwa ni fundi kweli kweli wa kuongea. Maana tangu tuizunguke meza hiyo tukivifakamia vyakula hivyo, yeye ndiye aliyekuwa anazungumza sana kwa kutoa stori za zamani na ambazo zilitufanya wote tuwe tunacheka. Na kwa muda mfupi nilikuwa nimeshalitambua jina lake kwamba alikuwa anaitwa Jafari, lakini nikawa napenda tu kumuita Uncle Jafari mara baada ya kutambulishwa kwamba huyo alikuwa ni baba yake mdogo na mke mwenzangu. Yaani alikuwa ni mtoto wa yule bibi aliyeletwa pale nyumbani asubuhi. Na kwa maelezo mafupi ni kwamba alikuwa ni ndugu wa marehemu baba yake mke mwenzangu kupitia utambulisho ambao nilikuwa nimepewa. Tuliendelea kula mpaka pale tulipomaliza. Stori ziliendelea mpaka pale ambapo kila mmoja aliona ametosheka na stori hizo za pamoja. Tulitakiana usiku mwema na kila mmoja kaelekea kwenye chumba alichokuwa anastahili kulala. Mimi nilielekea chumbani kwangu peke yangu nikiwa natamani sana kulala na mume wangu usiku ule, lakini sheria na utaratibu tuliokuwa tumejiwekea wa zamu ya siku 3 ilibidi ufuate mkondo wake. Kwa hivyo mume wangu akaenda kulala kwa mke mwenzangu. Niliingia chumbani na kisha kujilaza kitandani mara baada ya kuizima taa iliyokuwa inaleta mwanga pale chumbani. Mara baada ya kutafuta usingizi kwa muda mrefu, hatimaye usingizi ukanifikia. Nikalala katika muda ambao sikujua kabisa ilikuwa ni saa ngapi, lakini muda ambao niliokuwa naelekea kitandani ilikuwa ni kama saa 5 kasoro. Usingizi huo ulikuja kukatizwa usiku sana na sauti za watu waliokuwa wakiongea na kucheka. Niliamka na kukaa kitako Kwa utaratibu wa hali ya juu sana nikaanza kuzisikiliza sauti zile ni wapi ambapo zilikuwa zinatokea. Zilikuwa ni sauti za watu wawili ambayo moja ilikuwa ni ya kiume na nyingine ilikuwa ni ya kike. Zilikuwa zinanong'onezana tu, na kuna muda pia walikuwa wanaachia vicheko kwa pamoja. Kwa nini saa ngapi sasa hivi? Nikajiuliza tu vile swali, kwa sababu ndani kulikuwa na giza na sauti hizo zilikuwa zinatokea wapi na zilikuwa ni sauti za nani wakati alionyesha muda umeenda sana. Mkojo wa hofu ukaanza kunibana na kujikuta nikiwa nauachia pale pale kitandani huku nikiwa natetemeka. Nilikuwa natamani hata kupiga kelele ili kuwashtua waliokuwa wamelala waje kunisaidia, lakini nikahisi kwamba kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yangu iwapo watu wa kutoa msaada wasipokuja. Nilikuwa nimelowana chapa chapa kwa jasho la hofu lililokuwa likitiririka mwilini mwangu likiteremka kuelekea chini katika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nikaziba masikio ili kusudi nisisikie zile sauti, lakini kuna muda nikawa nahisi kabisa zile sauti zinaongelea katika chumba changu. Lo, nilishindwa kabisa kuelewa ni kitu gani cha kufanya. Nikaamua kuchukua uamuzi wa kujifunika gubi gubi kwa shuka huku nikiwa vile vile nimekaa kitako. Miguu nilikuwa nimeikunja na kufanya magoti ni yakumbatia kwa mikono ambayo nilitumia kukilaza kichwa changu nikiwa natetemeka tu. Wale watu waliendelea kunong'ona na kuna muda walikuwa wakipiga makofi kwa kutumia viganja vyao vya mikononi. Niliotoa mkono wangu nje ya shuka na kuanza kupapasa kitandani. Lengo lilikuwa ni kuangalia saa kwenye simu yangu ili kujua ilikuwa ni saa ngapi. Nilipapasa kwa muda mrefu sana, lakini sikufanikiwa kabisa kuiona simu kwa staili ile ambayo nilikuwa nimeitumia. Nikabaki nimetulia nikiwa nasubiri kudra za Mwenyezi Mungu huku nikiwa naomba madua, na nilimaliza madua yote ili kujaribu kuwanyamazisha wale watu, lakini yote haikusaidia kabisa. Nilipiga moyo konde na kuamua kujitutumua. Nikalitoa lile shuka mwilini mwangu na kubaki sio Mariamu yule aliyekuwa amepita dakika chache zilizopita, bali nikawa ni Mariamu mpya niliyejaa ujasiri. Nyinyi ni akina nani? Nikajikuta nilikuwa napaza sauti na kuuliza kwa ghadhabu kweli kweli. Sikupata jibu lolote. Matokeo yake ukimya ukapita, nami nikabaki kimya nikiwa nasikilizia tu jibu. Na baada ya muda kidogo kupita ndipo walianza tena kunong'ona. Niliishia kufyonya tu sonyo kali huku nikiwa nazungumza kwa jaziba. Jamani, tunaharibiana usingizi hapa. Sijui kabisa hata ujasiri ule nilikuwa nimeutoa wapi, lakini nikajikuta nilikuwa najaribu kuzungumza na viumbe ambao hata sikujua kabisa walikuwa ni watu au walikuwa ni majini. Nilikuwa hata sielewi. Vita ya mno na nkengwiye. Nilisikia sauti ile ya mithili ya mwangu ikizungumza kutaja maneno yale ambayo alizungumza yule bibi wa siku ile ambaye sijui kabisa hata ilikuwa ni ndoto au ilikuwa ni nini. Nilishtuka mno na mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio maradufu zaidi hata ya awali. Nikajikuta nilikuwa namlilia Mungu aniokoe katika janga hilo ambalo sikuelewa kabisa ni kitu gani wala chanzo pia sikujua. Basi vile vicheko pamoja na minong'ono ya wale watu viliisha mara baada ya kauli hiyo ambayo bado nilikuwa naikumbuka sana, lakini sikujua kabisa maana yake ilikuwa ni nini na wala lugha waliokuwa wameitumia sikuwa naifahamu kabisa. Nikajilaza na kujikunja kama samaki aina ya migebuka, na huku nilikuwa nasikilizia tu hali ile kama imeisha au bado itaendelea. Mara nikasikia mlio mkubwa juu ya bati mithili ya kitu kikubwa kama tofali kimetua hivi. Nilishtuka sana na mapigo ya moyo yakienda mbio, lakini sikujua kabisa yoyote ilikuwa inasababishwa na kitu gani. Mara baada ya hapo hali ikarejea kuwa shwari, lakini kuna jambo jingine pia la kushangaza likajiri katika chumba ambacho nilikuwa nimelala. Tangu niingie katika nyumba hiyo, nilikuwa sijawahi kabisa kushuhudia wala kusikia bugudha za panya, lakini usiku ule niliwasikia wakikimbizana huku wakiwa wanagonga vitu, na muda mwingine panya hao walikuwa wanalia kabisa. Hali hiyo iliniogopesha sana, lakini ikatulia. Na hapo ndipo nilikumbuka kuangalia saa kupitia simu yangu ambayo muda huo nilifanikiwa kuiona kiwepesi. Niligundua kwamba ilikuwa ni saa 9 za usiku. Nilishindwa kabisa kuelewa kipindi vituko vile vyote vinaanza ilikuwa ni saa ngapi, lakini kwa makadirio ilikuwa ni kama saa 7 hivi, maana lile tukio lilidumu kwa takribani kama masaa 2 hivi. Ghafla nikahisi mkojo umenibana tena. Nikaielekea switch ya taa ya chumbani humo na kisha kuiwasha. Ile naiwasha tu nilisikia kama sauti ikigura mguno ambao watu wengi hutoa mara umeme unapokatika. Nilitetemeka sana kusikia mguno ule, lakini nilipoangaza na kuangalia ni nani aliyekuwa ametoa mguno ule, sikuweza kabisa kugundua, maana nilikuwa mwenyewe tu ndani na ilikuwa ni usiku sana.
Yaani hata ile hamu ya kwenda kukojoa ikaniisha ghafla na kujikuta nilikuwa natamani kukojoa humo humo. Lakini nikajipa ujasiri na kuelekea mlango huko nilikuwa natembea kwa tahadhari, nikiwa nasikilizia kama nitasikia lolote lile. Ile natokezea tu sebuleni, nikasikia moja kati ya chumba cha nyumba hiyo kikifungwa na mlango wake kutoa sauti. Nikajikuta niko nasimama na kutafakari, na mara baada ya kutafakari nikagundua kwamba huo ni mlango wa chumba cha dada wa kazi, kwa sababu chumba hicho ndicho chenye kawaida ya kupiga kelele kipindi mlango wake unapofungwa ama kufunguliwa. Nikajikuta nilikuwa naguna tu, na haraka haraka nikaamua kurudi chumbani mara baada ya kukumbuka kwamba yule bibi aliyekuwa amekuja asubuhi naye alikuwa analala kwenye chumba kile kile cha dada wa kazi kutokana na uhaba wa vyumba vya wageni, kwa sababu nyumba hiyo ilikuwa na vyumba vinne tu. Kimoja ndicho nilichokuwa natumia mimi, kingine mke mwenzangu, kingine dada wa kazi, na kingine kilikuwa ni chumba cha dharura kwa ajili ya mgeni wa kiume. Wageni wote wa kike walikuwa wanalazwa kwenye chumba cha dada wa kazi, ikitokea kama chumba cha dharura kilikuwa na mgeni wa kiume. Mara baada ya kuingia nikaufunga mlango na kisha kujitupa kitandani, ambapo nilifuatiwa kujilaza bila kuuliza chochote wala kusubiri lolote. Nikajifunika shuka gubigubi huku nikiwa na tweta kwa uoga kweli kweli. Na pale pale taa niliyokuwa nimewasha kipindi naelekea chooni ilizima. Nilishtuka sana. Mapigo ya moyo wangu nilianza kuyasikia yakidunda, hasa mara baada ya kuwa yanaenda kwa kasi nisiyokuwa natarajia. Nilifunua shuka kidogo upande wa usoni na kufanya jicho langu liweze kuona nje ya shuka. Lengo lilikuwa ni kuangalia nani aliyekuwa amezima taa, lakini hofu ikaniisha mara baada ya kugundua kwamba umeme ndio ulikuwa umeisha, kwa sababu giza lilikuwa limeenea chumba kizima, na hata zile taa zilizokuwa zinapitisha mwanga chumbani mwangu kwa mbali kupitia madirishani nazo zilikuwa zimezima, hazikuwa zinatoa mwanga tena. Nikajifunika shuka tena na kuanza kutafuta usingizi. Japo safari hii sikusikia tena vituko, lakini sikuweza kabisa hata kupata lepe la usingizi. Nilibaki tu nikiwa nabadilisha milalo pale kitandani mpaka niliposikia adhana ya kwanza ya alfajiri iliyoashiria kwamba ilikuwa ni muda wa swala. Hapo taratibu usingizi ukanipitia kutokana na imani yangu ya tangu utotoni, hasa pale tulipokuwa tukihadithiana stori za wachawi na majini. Tulikuwa tunaaminishwa kwamba ikifika alfajiri basi majini wabaya pamoja na wachawi wote wao wanaacha shughuli zao za kuanga kwa kuhofia kuona na watu wenye upeo wa kuwaona, na hususan wale wanaokuwa wanaelekea msikitini nyakati za alfajiri. Basi usingizi ukanipitia ukiambatana na ndoto mbaya ya kutisha ambayo sikuweza kabisa kuitambua. Nilikuja kuamka baadaye, lakini ndoto ilikuwa ni ya kutisha sana. Nilikuja kukurupuka kama saa 3 za asubuhi mara baada ya kukurupushwa na mlio mkali wa simu yangu. Nilinyanyua simu ile na nilipoangalia mpigaji niligundua kwamba alikuwa ni mume wangu. Nilipokea simu ile. Vipi Lazizi wangu, umeamka? Yalikuwa ni maamkizi yake ya kwanza kabisa mara baada ya kupokea simu ile. Nimeamka baby, lakini nimechoka sana, nilijibu vile, lakini nilipokuwa nataka kuongelea utata wa jana usiku roho yangu ikaanza kusita. Ikabidi tu niishie pale kwenye jibu hilo. Oh, pole sana mke wangu. Ni kwa nini hivyo? Si unajua kwamba hiki kitoto chako kinatumia nguvu zangu zote. Nilizungumza vile huku nikiwa nalazimisha tu furaha, japo kiuhalisia haikuwepo kabisa. Kumbe kimeshaanza usumbufu tayari. Mwambie baba atakuchapa. Mume wangu alizungumza vile kiutani huku akiwa anafanya tucheke kwa pamoja. Haya bwana sweet, umeshaenda kazini tayari? Ya, nipo hapa kazini tayari. Unafanyaje sasa hivi hapa mke wangu? Mimi nipo tu hapa, ndo natoka kuamka sasa hivi. Aha. Inabidi sasa niwe nakuamsha asubuhi tunafanya mazoezi, maana sio kwa kulala hadi sasa hivi. Itakuwa vizuri sana mme wangu. Afu natamani sana muda wote wewe unalala tu na mimi. Usijali. Nitafanya kila kitu ambacho nataka, as long as unacho kiumbe kinachohitaji matunzo ya ukaribu ya wazazi. Nitafurahia sana mume wangu. Lakini mume wangu, naomba ruhusa leo niende kwa mjomba mara moja. Oh. Atakupeleka nani? Subiri mpaka Jumamosi ifike kisha tutaenda wote. Sawa mume wangu. Okay, kwa makini eh. I love you my wife. Me too. Mara baada ya maongezi hayo alikata simu ile. Ikabidi tu niamke Na nilipotazama kitandani nikaziona shuka zilizokuwa zimelowana kwa jasho na mkojo usiku wa jana zikiwa bado hazijakauka. Nikabaki nikiwa najicheka tu mwenyewe. Nilijiokota kitandani na kukusanya zile shuka pamoja na upande wa kanga niliokuwa nimevaa usiku na kuziweka kwenye tenga la nguo chafu. Nilichukua mswaki wangu na kisha kuelekea bafuni. Sebuleni nilikutana na mke mwenzangu akiwa amekaa akiwa anachezea simu yake. Za asubuhi dada. Nilimsalimia vile kivivu huku nikiwa najinyosha. Salama tu. Yaani huko Facebook huko ameniweka busy bara. Vipi umeamka salama? Alizungumza vile huku akiwa anajichekesha mwenyewe. Mimi salama tu, sijui wewe. Mimi salama pia. Vipi bibi Mayo naye pamoja na Anko Jafari? Ah, huyo hapo ajambo. Anakusikia. Anko ameshasafiri leo tayari. Mke mwenzangu akanijibu vile huku akiwa anaonyesha kochi la mbele yake, ambapo niligeuka kutazama. Ndipo nilimkuta bibi huyo akiwa amejilaza kwa kujikunja miguu yake huku akiwa ananitazama tu. Nilikuwa namuogopa sana huyo bibi, hasa kwa vile vituko vilivyokuwa vimeanza usiku, huku ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu afike yeye. Ndio hali ile ikawa imeanza kutokea. Shikamoo bibi Mayo, nilimsalimia. Marhaba, ujambo, akanijibu salamu yangu kwa sauti yake ikitoka na mikwaruzo iliyoambatana na kujikoza ili kuweka koo sawa. Mimi si jambo kabisa bibi, nilimjibu vile huko nikiwa naondoka na kuelekea bafuni mara baada ya kugundua kwamba sura ya bibi yule ilikuwa haina tabasamu kabisa. Niliingia bafuni kuoga na baadaye kurejea chumbani kwangu, na baada ya kuvaa na kujiremba nilitoka na kuelekea meza ya chakula. Nilikuta vitafuno pamoja na chai vikiwa tayari vimeandaliwa na dada wa kazi, kwa hivyo nikaanza kujisevia tu. Ikiwa ni siku ya Jumamosi tulivu kabisa, siku ambayo mume wangu pia kwenda kazini, kwa hivyo alibaki nyumbani, na kama ahadi aliyokuwa amenipatia kwamba tutaenda wote kwa mjomba. Kwa hivyo bila hiana tulitumia siku hiyo kuelekea kwa mjomba. Nyumbani pale tuliwaacha mke mwenzangu, dada wa kazi pamoja na bibi Mayo. Tulianza safari mida ya saa 5 asubuhi mara baada ya chai, na baada ya muda mfupi tulikuwa tumeshafika tayari nyumbani kwa mjomba. Tulifanikiwa kuwakuta wote, yeye mjomba pamoja na shangazi, kwa sababu ilikuwa ni weekendi, na vile vile nilikuwa nimetoa taarifa mapema kwamba siku hiyo tungeenda. Tulipokelewa kwa furaha sana. Shangazi pamoja na mjomba wote walikuwa wamefurahi. Kama ilivyo tamaduni zetu za Kitanzania, mgeni anapokuja basi humwandalia chochote cha kupeleka kinywani. Basi ndivyo pia ilivyokuwa kwetu. Tulikaribishwa na soda tulizokuwa tunazihitaji mara baada ya kuulizwa. Maongezi ya salamu yaliyoambatana na furaha yaliendelea, na huku tukiwa tunaendelea tu kusukuma vinywaji vyetu ndani ya koo. Mara baada ya kumaliza kinywaji hicho, mimi pamoja na shangazi tulielekea jikoni kwa ajili ya maandalizi ya chakula cha mchana, na huko ndiko nilikoanza kumweleza shangazi yangu ya moyoni. Yaani kuanzia vituko vyote nilivyokuwa nimevipata kuanzia siku ya kwanza kuingia ndani ya nyumba hiyo ya mume wangu. Yaani ndio hivyo shangazi, hadi naogopa kabisa kuendelea kuwa pale nyumbani. Nilimaliza vile hadithi hiyo kumhadithia shangazi. Pole sana shangazi. Tatizo itakuwa nini sasa? Au unahisi ni nani anayekufanyia hivyo? Yaani kwa kweli shangazi, tunavyoishi pale nyumbani, sikuwa nategemea kabisa kama yeyote atatokea. Kwanza mimi na yule mke mwenzangu tunapendana sana. Sasa siwezi kabisa kuhisi ni nani anayefanya hivi na ni kwa sababu gani. Ni mtihani huo shangazi. Shangazi alizungumza vile na kunyamaza na kuonyesha kwamba kuna kitu alikuwa anafikiria, na kisha kaendelea kuzungumza. Kuna babu mmoja hivi yuko vizuri sana kwenye tiba za majini na uchawi bila shiriki yoyote. Inabidi twende, labda Mungu atasaidia. Unamaanisha kwamba mganga? Niliuliza vile kwa mshangao. Ndio, ni mganga, lakini ni mganga wa kitabu. Shangazi, nilikuwa na vile tuna kwanza kulitafakari kidogo swala hilo. Vipi, kwani kuna ubaya? Mwenyezi Mungu ameruhusu kujitibu, ili mradi tu usiwe unachumba mipaka ambayo ameiweka, yani bila kufanya shiriki. Yule babu yuko vizuri sana, hapigi ramli wala kutazamia, lakini anatibu. Bado swala la kwenda kwa mganga alikuwa anaingia kabisa akilini, maana tangu nikiwa mdogo nilikuwa nimefundishwa kwamba waganga sio watu wazuri na wao wana mambo ambayo hayampendezi kabisa Mwenyezi Mungu.
Lakini ikanibidi tu nimjibu shangazi kuonyesha kwamba wazo lake sijalikataa. Basi shangazi, ngoja kwanza nikafikirie, nikiwa tayari nitakupa taarifa. Tuliendelea na kuandaa chakula huku stori mbalimbali zikiwa zinaendelea mpaka pale chakula kilipoiva na kukipeleka sebuleni kwa ajili ya kula. Utaratibu wa nyumba ile ulikuwa hujabadilika bado, walikuwa wanatumia mkeka kula chakula chini. Kwa hivyo siku hiyo pia tulifanya vile. Mimi pamoja na shangazi tulikula katika sahani moja, na mjomba pamoja na mume wangu pia walikula katika sahani moja. Ilikuwa ni pale pale sebuleni. Tofauti tu ni kwamba tulikuwa tumejitenga upande mmoja sisi na upande mwingine mume wangu pamoja na mjomba. Tuliendelea tu na chakula hicho mpaka pale tulipomaliza na kisha kutosheka. Baada ya kuhakikisha kwamba hamu yetu ya kuwaona mjomba pamoja na shangazi imeisha, mimi na mume wangu tuliaga na kurejea nyumbani kwetu. Nikiwa nafanya usafi wa nyumba yetu kwa kusafisha viti sebuleni kwa kusaidiana na dada wa kazi mida ya asubuhi, huku tukiwa tunapiga stories hapa na pale. Mara tukasikia hodi kutokea mlango wa kuingilia ndani. Ilikuwa inabishwa kwa kugonga mlango. Dada wa kazi aliacha kufanya usafi na kuelekea kufungua mlango. Oh, shemeji, karibu sana shemeji. Nilimsikia dada wa kazi akiwa anazungumza hivyo mara baada ya kufungua mlango ule. Asante sana. Nikasikia sauti kubwa kubwa pia ikiwa inajibu. Na ndipo alipofika pale ambapo nilikuwa nafanya usafi mimi. Oh, shemeji huyo. Nilisabahi vile mara baada ya kuiona sura ya Zakaria. Vipi lakini wife? Kwema. Zakaria naye alisabahi vile kwa utani. Mume wewe, yani ufai kabisa wewe. Yani tangu siku ya harusi ndo ukavunja kabisa mguu. Nilizungumza vile nikiwa na furaha nikimaanisha kwamba kutokuonana na Zakaria muda mrefu sana. Da, bwana wewe, bwana wewe. Mizunguko mingi bwana. Nilijua tu kwamba nitapewa lawama zote hizi. Lakini usijali, bila mradi tu tumeonana basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Zakaria alizungumza vile huku akiwa na kiti kwenye moja kati ya kiti pale sebuleni, na mimi nikakaa kiti cha jirani na alipokuwa amekaa yeye. Haya, za masiku. Nilianzisha mazungumzo na Zakaria. Basi ni salama kabisa. Vipi za hapa? Zakaria alizungumza vile huku akiwa anajifuta jasho kwa kutumia kitambaa chake alichokuwa amekitoa katika mfuko wake wa suruali. Mimi salama kabisa isee, namshukuru Mungu. Sijui huko mke mwenzangu na watoto hawajambo. Da, wapo salama kabisa. Tuliendelea na mazungumzo mpaka pale dada wa kazi alipomkaribisha chai Zakaria. Alielekea kwenye meza ya chakula kwa ajili ya kupata chai, huku tukiwa tunaendeleza stories hapa na pale. Na wakati ule ule sisi tulikuwa tunaendelea tu na usafi wa nyumba. Wengine kwani wako wapi? Mbona kimya sana? Zakaria akauliza swali huku akiwa anaendeleza kupata chai. Mume wangu ameenda kazini na dada yeye ameenda hospitali. Nilijibu vile huko nilikuwa naendelea na kazi yangu ya kufanya usafi. Anaumwa nini kwani? Yeye sio mgonjwa. Amempeleka tu bibi yake ndiye anayeumwa. Bibi yake Mayo? Zakaria aliuliza vile kwa mshtuko mkubwa sana huku akiwa anaacha kunywa chai na kufanya kama mtu aliyepigwa na bumbuazi kubwa. Ndiyo. Kwani vipi shemeji? Niliuliza swali na kuacha kazi ile huku nikiwa namwangalia shemeji Zakaria. Bibi Mayo amekuja? Zakaria aliendelea kuuliza swali huku akiwa anajishika kidevu chake. Ndiyo shemeji amekuja. Kwani kuna kitu gani? Niliuliza vile huku nikiwa napata hofu kutokana na hali hiyo ya shemeji. Shemeji Zakaria alibaki tu akiwa anaguna bila kujibu lolote. Nilitembea hatua za taratibu na kumfikia shemeji pale alipokuwa akinywa chai. Nikakaa katika moja kati ya kiti kwenye meza ile ya chakula. Vipi kwani shemeji? Shemeji, upo kwenye mtihani mzito sana wewe, na usipoangalia maisha yako yatakuwa hatarini sana. Zakaria alizungumza vile kwa staili ya kunong'ona kwa sauti ndogo sana. Nilizidi kuchanganyikiwa sana mara baada ya kauli hiyo. Sikuelewa, unajua shemeji. Niliuliza swali huku nikiwa naonyesha kuchanganyikiwa, hasa ukizingatia kuna mambo ya ajabu yalikuwa yanaendelea pale ndani. Zakaria hakuzungumza jambo lolote. Nikahisi labda huenda alikuwa anamuogopa dada wa kazi aliyekuwa pale sebuleni akiendelea na usafi. Nikamwamuru dada wa kazi atupishe. Samahani dada, hebu acha mara moja, utaendelea baadaye. Nina mazungumzo kidogo na shemeji hapa, naomba utupishe.
Nilizungumza vile ambapo dada wa kazi alitupisha na kuingia chumbani kwake. Shemeji, niambie sasa. Nilimgeukia Zakaria na kisha kuendeleza maongezi. Kwanza shemeji, usione kabisa tabasamu analokuwekea mke mwenzio. Kabla ya harusi yako kulikuwa na ugomvi mkubwa sana hapa nyumbani, na mimi ndio nilikuwa muamuaji. Yaani mke mwenzio hakutaka kabisa mume wenu aoe mke wa pili. Zakaria alitoa maelezo hayo kwa kuongea kwa sauti ya chini kweli kweli. Nilisisimka sana mwili mzima kutokana na maelezo hayo. Nikaendelea kumsikiliza Zakaria aliyekuwa anaendelea kuzungumza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix.